Zetu wa diaspora, na naomba kwa heshima na taadhima, na naomba kama ingewezekana nipige magoti mwe mnaniona wakati ninatoa ombi hili. Ndugu zangu, nyie mna impact ya pekee sana, iko katika sura kadhaa. Sura ya kwanza, mmetuwezesha sana kifedha, kirasilimali. Diaspora mmetubeba sana sauti ya Watanzania kiasi kwamba sauti ya Watanzania imesikika Tanzania nzima. Mimi kwa kile ambacho sasa nakiona, nimekiona juzi Mwanza, tumekiona Mbeya, nimekiona mpaka Busekelo. Wananchi wa kijijini wanaijua sauti ya Watanzania, na kama mlivyoona Kiswahili, wewe mwenyewe ni shahidi, wakati tunataka kuondoka karibu tukuache, kwa sababu umati wa watu ulijitokeza, wanatafuta namna ya kujisajili. Kwa maana hiyo ni dhahiri kwamba wananchi tayari wametupokea, wanatusikiliza, wanatuamini, wanaona sisi ndio viongozi wao kuliko viongozi ambao wamechukua ofisi za serikali. Sasa niwashukuru sana Sauti wa Tanzania kwa maana ya viongozi, niwashukuru Sauti wa Tanzania kwa maana ya diaspora kwa jinsi mlivyotupaza. Sauti Club hii imepaa sana kwa muda mfupi sana kwa sababu ya jinsi ambavyo mmetubeba kwa namna mbalimbali. Sasa niombe tena, tunavyokwenda tarehe 9 hapa ni do or die. Kwa kweli kushinda au kushindwa itapimwa kwa tarehe 9. Mimi niwaombe kabisa bila kumumunya maneno, kama Sauti ya Tanzania itapimwa, kupimwa kwetu sasa ni tarehe 9, kwa jinsi umati wa Watanzania bila hofu ya risasi, bila watu kukamatwa, watu wajitokeze, kwa sababu tarehe 9 kama tulivyotangaza ni siku ya mtu mmoja mmoja, anatoka nyumbani kwake peke yake, hahitaji kuandamana na mwenzake. Amevaa shati nyeupe, amevaa t-shirt nyeupe, ina maneno haina maneno, ana kitambaa mkononi. Nani ataenda kukukamata? Kama utakamatwa dunia nzima itashangaa, na hiyo ndio tunataka siku hiyo. Kwa kweli wajitokeze watukamate, ili dunia nzima ishangae kwamba kweli sasa hakuna demokrasia Tanzania. Kwa maana imefika mahali inaambia avae namna gani. Hilo ndilo ninaloomba, wafike sasa watukamate.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.